Mchezo, lakini timu yetu ilicheza vizuri. Kuna maelekezo ambayo tuliwapa kipindi cha kwanza walicheza vizuri, lakini walifanya makosa kidogo kipindi cha pili, lakini ndio mchezo wa mpira ulivyo. Kama unavyoona tulipata nafasi mbili kipindi cha kwanza tukakosea kuzitumia. Inabidi tu niwapongeze Simba kwamba wamepata pointi tatu kwa hilo goli moja, lakini nafikiri mwalimu ameona kwamba timu sisi tunamkabidhi mwalimu, ameona pale ambapo makosa yako wapi, anaweza akarekebisha, lakini ni mchezo wa mpira. Mimi nafikiri timu yangu imecheza vizuri. Kadi, unajua kwenye mchezo wa mpira kwanza ujue kwamba walifungwa mechi iliyopita. Kwa hiyo nafikiri hata wao walikuwa hawataki wafungwe tena mechi ya leo. Nafikiri na uamuzi nao una matatizo yake kwa sababu kuna tackling from behind, everybody knows that when you tackle from behind is a yellow card. Lakini nobody from Simba has got that. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana masuala ya marefari, lakini tuzungumzie mchezo. Wachezaji nafikiri walicheza vizuri. Kuna wakati tulifika kwamba tulikuwa tumepoteza uwezo wa mwili. Nafikiri inaweza kuwa ni tatizo na mwalimu ameona. Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu timu ilikuwa chini ya mwalimu mwingine, unajua. Na mimi nimeishikilia timu kwa siku mbili tu. Lakini mimi nawapongeza wachezaji wangu wamecheza vizuri, hasa ukizingatia na uwezo wa Simba na matokeo haya, na mimi nafasi nilipata lakini hatukuzitumia vizuri. Alikushaonyesha kuchoka. Unajua kwenye mchezo wa mpira mchezaji akichoka ni rahisi kufanya makosa. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili tulikuwa tuna sababu tena ya kuweka ulinzi nyuma, lazima tutafute goli maana tumeshafungwa na sisi tunahitaji kupata goli. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo wa kupata goli lingine. Kama nilivyosema tu, uangalifu wa wachezaji wa mbele, kwa sababu Chilunda alipata nafasi kama mbili ambazo zingeweza kusababisha goli na hakuzitumia vizuri. Kwa hiyo ndio mchezo wa mpira ulivyo. Kwa mtazamo wako unaweza kuona kwamba alipwaya. Yule alipewa majukumu. Majukumu anayopewa kwa mtu wa nje ambaye hujui kitu gani yule mchezaji amepewa, unaweza kuona kwamba alipwaya. Hajapwaya, isipokuwa tu ni mpango wetu ambao tulikuwa nao kwenye timu kwamba baada ya muda fulani tubadilishe mtu mwingine kutokana na mbinu ambazo tulizipanga.